Naam, mpenzi mtazamaji, natoa shukrani za dhati kwa kuweza kujiunga nasi kutoka hapa TV47. Karibu ndani ya mahojiano moja kwa moja tuweze kukufahamisha ni yapi ambayo wananchi wanazidi kuongelea kule nje. Nakumbuka siku ya leo tutakuwa tunaangazia swala la ubomoaji ambao unazidi kuendelea katika eneo la Pangani. Kumbuka serikali ya kaunti ya Nairobi inazidi kuendeleza shughuli ya kuweza kubomoa nyumba katika eneo la Pangani. Na kumbuka wananchi wanazidi kulia ama wanazidi kutoa vilio vyao, kwani baadhi yao wameweza kuachwa bila nyumba au bila makazi kutoka eneo hilo. Na kumbuka hapa studioni siku ya leo nipo naye mgeni ambaye ni mtetezi wa masuala ya kibinadamu kwa jina Githinji Kamotho, ambaye tutakuwa tunaangazia swali hili ambalo je, ni haki kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imeweza kufanya hivi? Je, ni haki? Na karibu sana, asante kwa kujiunga nasi studioni siku ya leo Bwana Githinji Kamotho. Labda tukianza kwanza swali la kwanza, je, ni nani mtetezi wa mwananchi?
Mtetezi wa mwananchi hapa nchini Kenya na dunia mzima ni yule mwananchi ambaye hakupata nafasi ya kuhusika kwa mikakati ya kisiasa kuingia kwenye parliament ambayo inatengeneza sheria. Sasa unakuja kugundua kwa Wakenya milioni 46 wenye walipatiwa nafasi ya kuchagua watu ni watu karibu milioni 19. Kuna baki kundi kubwa ya watu milioni 27 ambao hawakupata hiyo nafasi ya kuwakilishwa.
Naam.
Sasa sisi kama wapiganiaji ya haki ni wale ambao tu kupata hiyo nafasi ya kuwakilishwa mahali ama kupatiana jukumu ya kuwakilishwa kwa wale wanasiasa. Kwa hivyo ndio wanaharakati wa kupigania haki.
Naam, umeweza kuelezea nani mtetezi wa mwananchi, lakini labda kimaoni yako, je, kitu ambacho serikali ya kaunti ya Nairobi imefanya kuweza kubomoa nyumba za watu katika eneo la Pangani, je, ni haki?
Lile si haki, ile jambo ni ufedhuli ambao umekuwa ukiendelezwa na watu. Ni miaka 9 tu imepita baada ya kupitisha katiba mpya. Inakuwa ni kitu cha kuchukiza, aibu. Wakati wote ukisoma kwa ajenda ambayo maneno ya sheria ya kutolea watu kwa manyumba, huwezi toa watu wakati watoto wako shuleni. Huwezi toa watoto wakati kunanyesha, huwezi toa watoto, yani huwezi bomolea watu ama kuwatoa kwa manyumba bila observers kukua pale mahali. Na pia kando na observers huwezi fanya vile yale wamefanya ile tendo ambao ina impact maisha na jamii ya watu wengi, social livelihood ya wananchi, vile wa setup ya maisha iko.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo la kuchukiza, ni jambo la kukatazwa kabisa, maana tunajua hapa Nairobi wametarget almost 17 estates, vijiji 19 zile za county government wamezitarget, zile za railway pia wamezitarget. Unakuja kugundua wakianza na hii moja wataumiza watu wengi sana, na tunasema si jambo la haki hata kidogo.
Naam, Bwana Kamotho, ni kwamba kuna uwezekano kwamba hapa nchini Kenya kila kaunti inao viongozi mbalimbali ikiwemo wabunge, wawakilishi wa wadi, maseneta. Labda ule uamuzi ambao kaunti ilichukua kupitia gavana, je, wale viongozi hawakuweza kuingilia kati kuweza kusaidia mwananchi wa kawaida wa Pangani?
Kuna kitu moja ambayo inatokea mahali hapa, sio process ya agenda 4 inasukumwa hapa, ni watu wanatafuta nafasi ya kupora mashamba, ya kujipatia hizo nafasi za manyumba. Tumeona experience wakati National Housing walifanya hiyo hiyo Pangani, wakati nyumba zilimaliza kutengenezwa zilipatiwa watu wengine. Ukichukua maneno ya Pangani utakuja kugundua ni familia 10 na 48, 13 wakakubali kupatiwa 600,000, lakini hao wengine wote wakasema hapana. Sheria ya Kenya inasema article 43B inasema uko na haki ya kupewa makazi na serikali. Sasa ukibomoa, ukipea watu pesa, hujawapea hakikisho ya kuambia tukishabomoa tukijenga tutawapea consideration nyinyi, na hiyo ndio dispute iko pale Pangani. Maana wanasema utatupea pesa, lakini baada ya kujenga hizo nyumba utapea nani mwingine? Juu sheria inafaa wale wenye walikuwa pale wapewe kikao mbele.
Naam, umeweza kuangazia swala kwamba kuna familia 48 ambazo lakini kati ya hizo 13 zilikubali kuweza kupewa pesa. Je, unamaanisha kwamba kunao mabwenyenye wale cartels kwa lugha ya Kimombo ambao wanafanya kazi hii?
Ya, na ni kuanzia kwa wale viongozi, na tunafurahia maana viongozi kadhaa walijitokeza pale mbele, lakini wakati watu walifika kunegotiate kwa governor pia wananchi wenyewe wakasahau viongozi wao kuwahusisha kwa hiyo process.
Naam.
Na hiyo ndio imekuwa ikitokea tumbo joto pale, kwa sababu kiongozi mmoja alijitokeza akashikanisha hao watu wakapiga kelele, lakini wakati wa serikali ya kaunti ilihusika kwa hii maneno ikawa influence viongozi wakuje kunegotiate bila viongozi wao representation.
Naam.
Alafu the same same wakili walikuwa wanahitajika pale mahali, maana kama mwananchi wa kawaida ukienda kunegotiate na county una negotiate na serikali ya Nairobi County. Kwa hivyo unafaa ukuwe na mawakili wenye mnaandikiana vitu. Bila hiyo utakuwa ni mwananchi aliandikiana na serikali ya county, na hiyo ni kitu itaenda ifanyiwe kinyume.
Bwana Githinji Kamotho, inafahamika kwamba wewe ni mwanaharakati wa kuweza kutetea masuala ya kibinadamu. Je, nyinyi kama wanaharakati wale human rights activist kwa lugha ya Kimombo, je, mnahusiana vipi au kuweza kuungana ili basi kuweza kusaidia swala kama hili lisiweze kutendeka tena hapa nchini Kenya?
Ya kwanza ni kufunza wananchi kwanza, watu wasome hiyo article 43 ya katiba ya Kenya. Watu wote wasome, tuache ile maneno ya kusema tulikuwa tunasomewa. Sasa ni kila mjukumu ya mama, mwanaume, mtoto kwa nyumba afundishwe katiba, ajisomee mwenyewe. Hiyo kubadilisha hiyo kitu moja, hata kipengele moja, inatuhitaji sisi watu milioni 46 tubadilishe. Inasema sheria nchi hii ni lazima, si kitu ya kubembeleza ama kuomba, ukuwe na haki ya nyumba. Tufundishe wananchi ya kwanza. Kitu ya pili ambayo tunataka tushtaki county government ya Nairobi. Tumeona pale wakati Nyamavila walifanya wakati wa Christmas, walikuja wakabomolea watu. Tukielekea Christmas, uchungu dunia mzima. Tuliona Ngong Road ikibomolewa, vile wananchi maskini walibomolewa, over 30,000 people wakakosa makaaji. Sasa tunataka kustaki tu serikali ya Kenya kwa international standards, maana ndio wapate usaidizi serikali ya Kenya. Kuna zile mikakati wanasemaga watatimiza kwa wananchi. Hakuna vile watapatia usaidizi kama wana violate the very essence za katiba zenye zina to guide kama serikali ya nchi. Kitu tu ni kuomba pia rais. Rais alichukua panga na akaapishwa na serikali ya Kenya, akasema atachunga katiba ya nchi hii. Mtu yote atafuata hii katiba, ile panga inamaanisha inaweza muondoa. Kwa hivyo atumie nguvu ya katiba na ile nguvu alipatiwa na wananchi kudefend wananchi na kitu yote iko ndani hiyo katiba.
Naam.
Asiwache hii unafiki inaendelea hapa inaendelea.
Naam.
Yeah.
Imefahamika kwamba shughuli hii ya bomoa bomoa imeweza kufanyika katika kaunti mbalimbali ikiwemo Nairobi, Mombasa na kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya. Je, mwananchi wa kawaida ni sheria ipi ambayo anaweza kutumia ili basi iweze kuweza kufanyika, ikifanyika aweze kujikinga nayo sheria?
Ya kwanza ni article ya kwanza, sovereignty na nguvu ya wananchi. Wanaweza tumia hiyo. Kitu ya pili tunafaa kuangalia ni dignity ambayo iko kwa katiba. Kitu ya pili pia ni kuangalia haki za wanyonge na wazee, maana ukibomoa pia una affect mpaka wazee. Alafu sasa ndio tukuje hiyo article 43. Na pia ni kusema ukianza kuviolate constitution, ni katiba ya nchi hii na uto tu vitu tudogo tudogo, ni kumaanisha miaka ingine 20 hii katiba itakuwa ikitumika, itakuwa imeharibiwa na kila mtu anafanya vitu zenye anataka. Kwa hivyo ni jukumu yetu kuchunga hii katiba na kusema hata kama ni kitu kamoja pale pengele moja haifai kuviolatiwa.
Naam. Na labda kisheria ni utaratibu upi ambao serikali inafaa kutumia ili basi kuweza kabla kuweza kubomoa nyumba, ni utaratibu upi ambao serikali ya kaunti inafaa kuchukua kabla ya kuweza kuchukua sheria mkononi?
Kitu ya kwanza tunakumbusha tu serikali ya kaunti ni hivi, miaka 3 sio miaka mingi. Sisi kama wananchi pia tunaangalia miaka 3, wanaweza taka kutufanyia mambo yote, lakini in the real sense baada ya miaka 3 tutaweza amua kuwarudisha ama kuwang'oa. Kitu yenye tungetaka ni sheria international standard, maana hapa Kenya hatuna sheria ya evictions guideline, na ilipitishwa kwa Attorney General wa mbeleni Githu Muigai ikakwama pale katikati. Ukifuata international, tukikosa sheria yetu hapa nchini Kenya tunatumia international standard. International standard inasema vizuri watu wapewe adequate housing. Hiyo ndio kitu ya kwanza, kabla hujafikiria kuwatoa, uwatengenezee mahali mjadala, mahali wataketi ama mahali penye watakaa, maana sasa wanatengeneza IDP. Sheria ya Kenya kuhusu maneno ya IDP imezuia sana mahali watu wanaweza tolewa cha nguvu, na hiyo ni sheria imepitishwa kwa parliament. Leo hii umefanya watu wamekuwa IDP, umepewa wengine pesa, umebomolea wengine wenyewe kuwapatia hata haki ya kwenda kupata makazi. Kwa hivyo ni violation yenye tungeomba sheria ya international standard itumike ku address hii maneno ya eviction. Bila hivyo hii nchi tunafanya vitu zenye zitaleta shida baadaye.
Naam, labda sasa kuulizia tukumalizia kwamba ni kweli wengi wameweza kuacha bila makao nje, mwisho wa siku watakaa wapi?
Hilo ndio swali nzima ambao pia tungetaka rais aingilie katikati, maana leo hii ni mtu mwingine, kesho itakuwa mtu mwingine kwa uongozi.
Naam.
Baada ya miaka ingine 10, 20 kutakuwa na mwingine kwa uongozi. Atafanya nini? Leo utahangaisha maskini, lakini kesho kutwa matajiri nao wananchi wa maskini watafikia matajiri kusema tulifanyiwa hivi na hata sisi tunataka. Kwa hivyo ni vizuri kuzuia mapema ili ndio tusiweze kupata scenario ambayo itabadilisha mwelekeo wa nchi hii.
Naam, shukrani sana kwa muda wako na Mungu akubariki kuweza kufika mahali hapa. Tunaamini kwamba wakati mwingine atakuhitaji basi uweze kufika mahali hapa studioni.
Shukrani. Ndio.
Naam, kumbuka mtazamaji, huyu alikuwa ni Githinji Kamotho ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Tulikuwa tunaangazia swala zima la wakazi wa eneo la Pangani kuweza kuhamishwa au kuweza kubomolewa hapa nchini Kenya na kufuatia ile sheria ambayo iliweza kuchukuliwa na kaunti ya serikali ya kaunti ya Nairobi. Hadi hapo sina budi, hadi wakati mwingine mtazamaji, kuwa na wakati mwema. Nimekuwa wako Tony Mwirigi na mwelekezo wa ishara amekuwa ni Anna Wairimu. Kuwa na siku mwema.